Kutana na Yesu. Akasema sema neno moja tu, mtoto wangu atakuwa hai. Nataka mtu mmoja atabiri uzima kwa ajili ya huyu mama. Wewe hapo naye niona wewe ndio uliyebeba uzima hapo. Amen. Muongoze sala ya toba kama nataka kuokoka pia.
Tumekombolewa kwa damu yake Yesu.
Kwa
Tumekombolewa, tunanyunyiza
Baba
damu yake Yesu. Tunanyunyiza, tunanyunyiza.
Mimi niwaambie, Mungu ametuleta Babati hapa tupindue pindue meza. Mimi nawaambia, nasema Mungu ametuleta tupindue pindue meza. Pala kieleweke. Ukifika nyumbani uliyekuja kwenye mkutano sema, naomba mnisikilize watu wa Manyara. Kwenye mkono wake kuna skirini. Mama yake hajui na baba yake hajui. Kwenye mkono huo amepewa vitambaa vitatu: kitambaa chekundu, kitambaa cheupe na cheusi. Huyu akifika njia panda, wakati nguvu za Mungu zimemkamata kwenye mkutano, akisema maneno fulani aliyoambiwa, jicho lake linabadilika. Likibadilika anaweza kukuzumu mtu yeyote kakuweka hapa, kama hauna Yesu. Kama wewe utakavyozumiwa usiku wa leo, maana umemkataa Yesu. Natamani nidondoshe kidogo kidogo. Sasa yule mtoto nikamwambia, mbona mimi kitambaa sikioni? Akaniambia, mtumishi, mbona sasa hivi kimekuja cheupe? Yaani vitu hivi vya ajabu sana. Mbona sasa hivi kimekuja cheusi mtumishi, hiki hapa? Hamna. Mimi nakodoa macho, hamna. Sasa hivi ni chekundu. Akaniambia na kila kitambaa kina kazi maalum. Hebu weka hicho kitu kichwani. Mama yake hajui, baba yake hajui, na kilichomleta kwenye mkutano. Mtoto yule alisema nimechoka na mateso, maana kila siku saa 7 za usiku anabebwa makaburini, wanaenda kufukua miili ya watu ambao hawajaokoka, wanakula nyama. Mwambie mwenzako, wewe ni kitoweo kama hujaokoka. Usimwogope, geukia wa pili. Hapa ni habari za Yesu pekee. Mwambie wewe ni kitoweo ukimkataa Yesu. Mimi nakwambia ukweli. Sasa wewe injili imekuja bure, unaikataa. Sasa yule mtoto akaniambia usiku wa jana tumembeba mama yetu. Yaani mama yake amebebwa, amekaliwa usiku wote hichi. Mama kicheko kinatokea, akikurumia Mwokozi, uponyaji unatokea, akikurumia Yesu, uzima unatokea, akikurumia Mwokozi, upendo unatokea, ule uliopotea. Nasema hivi, Yesu akilitazama familia yako, amani inakuja tena, upendo unakuja tena, neema inakuja tena, amani inakuja tena. Sema ya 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 ya. Sema amen. Yesu akikuhurumia, Yesu akikuhurumia, anairuhusu damu yake. Nataka nisikie kinanda, ongeza sauti ya kinanda. Yesu akikuhurumia, anaiachilia damu yake inakuja kwako. Nasema hivi, Yesu akikuhurumia, Anakutazama kutokea mbali, anakuponya magonjwa yako bure. Yesu akikuhurumia mama, hautaitwa tena kahaba. Walioitwa makahaba ni wahubiri wa Injili, walioitwa wavuta bangi leo wanamshangilia Mwokozi. Yesu akikuhurumia wewe ambaye hukuweza chochote, utaweza tena. Yesu akikuhurumia, akikuhurumia Mwokozi Yesu, huruma yake ni ya milele, miaka haina hesabu. Watu wanaweza wakakuhurumia msiba ukitokea kwako, msiba ukiisha na wenyewe wanaondoka, lakini Yesu akikuhurumia anaiachilia damu yake, inaleta ukombozi. Na jioni ya leo ameniambia damu yake inaleta ukombozi. Ameniambia damu yake yenye huruma nyingi mno inanena mema hapa tena, katika jina la Yesu Mwokozi. Na ukiwa unasimama, simama kwa miguu yako. Kijana mmoja alienda kutafuta pesa. Na ongeza sauti ya kinanda, ongeza sauti ya kinanda. Wakati mnaendelea kusogea kidogo kidogo, alienda kutafuta pesa, rafiki yake akamchukua, wakashuka mpaka sehemu ya ziwa moja liko hapa Tanzania, sitaki kulisema, pengine ni ziwa lenu hilo. Alipofika pale katikati, yule rafiki yake akamchana mkono, akamwambia hii ndio password ya kuingilia hapa. Akamchana mkono hapa, kaidondosha damu yake juu ya ile ziwa. Ngazi zikatokea zikashuka chini, yeye akajichana, damu zikaingia pale. Wakati tunahubiri injili pembeni ya lile ziwa, yule kijana anakuja anasema nimechoka, maana hata kile chumba chake anachokilala ni chumba ukiwa unaingia utafikiri unaingia kuzimu, chumba cha ajabu mno. Akaniambia nilikatwa hapa damu, na mara ya mwisho niliambiwa nikachukue damu ya rafiki yangu. Niliichukuaje? Nilichukua mkono wake nikauchana bila yeye kujua. Amekaa sokoni, rafiki yake akamchana damu bila kujua, akaiweka damu kwenye kopo akaondoka nayo. Rafiki yake kila siku anasikia maumivu makali ndani ya mwili wangu, maumivu, nasikia maumivu makali sana. Kumbe mwenzake amemchezea kekundu. Unamkataa Yesu, unayakataa maisha yako, unakataa Mwokozi, unayakataa maisha yako mwenyewe. Sisi tumekuletea habari za Yesu bure kabisa. Mkubali Yesu jioni ya leo, hata hayo maumivu atayaondoa haraka sana na utakuwa hai. Hey. Kijito cha ucha ka
Isa kuoshwa
John, sogea. Mimi nimemaliza.
na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Wana praise wawili watatu, imbeni hayo tu maneno kijito. Yule kijana,
Kijito
mwimbe sauti ya chini wakati watu wanaendelea kuja, naendelea kumalizia huo ushuhuda.
kizame
Akasema, unaniambia kweli damu hiyo inanitakasa? Mwambia ndio. Na agano hilo linavunjika. Akasema mara ya mwisho akamwamini Yesu. Alipomwamini Yesu hakubaki kama alivyo, anaenda kuleta vitu vya ajabu. Yaani nashangaa, usimkatae Yesu, unayakataa maisha yako. Sogea na rafiki yako. Mbona mnakuja mnawaacha watu kule mbali? Macho yako. Nataka nikuombee maneno ya neema. Ni hatari sana kumkataa Yesu. Wewe hujui, achana Yesu yule majambazi jambazi wamevamia Injili.
Yesu wa msalaba ni hatari sana, hatari. Baba, katika jina la Yesu, nimesema yale machache ulioniambia, maana unayo mengi mazuri kwa ajili ya Watanzania na wasio Watanzania wanaotufuatilia popote pale duniani. Na damu yako iko mahali hapa kufanya maajabu, na shetani hana nafasi katika jina la Yesu. Watu wote ninateka fahamu na fikra na kila elimu iliyoweza kujinua hapa mwanzo isiyo ya Mungu inaharibiwa, inaingia elimu ya Mungu iliyosikiwa kwa masikio yao katika jina la Yesu. Kama ni mara yako hujawahi kuokoka kabisa, hujawahi kumpata Yesu kwenye maisha yako. Tunapohubiri Injili ina mioyo mitatu. Kuna mtu ameokoka kabisa, hana shida kabisa, na nafsi yake inamwambia wewe umeokoka baba fulani. Lakini kuna mwingine ameokoka amerudi nyuma, na moyo wako unakwambia ni wewe uliyerudi nyuma, ni wewe. Kwani shahidi ni nani? Si wewe mwenyewe. Lakini mwingine ni mtu hajasikia kabisa habari za Yesu, ndio anazisikia kwa mara ya kwanza. Wote Yesu anatupenda. Kama hujawahi kuongozwa sala yako, hujampata Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, funika macho makutano, usinitazame. Inua mkono wako hapo ulipo kama hujampokea Yesu, kama hujaokoka, alafu piga hatua usogee kabisa hapa mbele. Hatua ya pili, chukua hatua usogee. Mbinguni kule, ngoja nikwambie, kule mbinguni ni furaha na shangwe. Mtu mmoja akimpata Mwokozi, maana anakuwa mkwepa jehanamu. Kama hujaokoka kabisa, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Hujaokoka, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Hujaokoka kabisa, sogea mbele. Na kuomba na watu hawajaongozwa kabisa sala yako, hujaokoka, sogea mbele. Unajua mimi nikikuombea nikikuacha afu kuendelea kunywa pombe ni kama mganga wa kienyeji. Natakiwa uokoke moja kwa moja. Kama umekuja na changamoto yoyote, ugonjwa wowote, mateso, mahangaiko, na wewe sogea mbele, sogea tu mbele, wala sogea tu mbele. Ndani ya Yesu kweli salama, niko salama ndani ya Yesu. Kama umekuja una ugonjwa, una uvimbe, una nini, una taarifa ndugu yako anaumwa, sogea tu mbele yangu. Ndani wao watapanga mstari wa pili. Nataka niwatofautishe na watu waliokuja kuokoka. Yaani mimi sikwambii usogee, wewe sogea tu. Kuna mtu amebaki. Tukiwa pale Mwanza mjini na pasema kabisa, mama mmoja ameenda kupima pale Seketule na pale Bugando, akaambiwa mapafu yamejaa maji. Akasikia injili inahubiriwa ya damu ya Yesu na jina la Yesu na Roho Mtakatifu na neno la Bwana. Akaja akaniambia naweza kupona, akamwambia Yesu anatenda maajabu. Yule mama akachukua imani, kamuombea, akamwambia nenda kapime tena. Sasa hivi anaendelea na biashara zake, anadunda Mwanza mjini. Mama, Yesu amekuona. Akikurumia Yesu unapata furaha. Amekuona Bwana Yesu, machozi yako ameyaona. Akikurumia Yesu yanageuka anakuwa ni furaha. Tunamsubiri mtu mmoja. Kunasikia kuna mtu mmoja anajiuliza uliza, kwa bei ya damu ya Yesu nimenunuliwa, niko salama. Kwa bei ya damu ya Yesu. Makutano tuimbe maneno. Nimenunuliwa, niko salama. Kwa bei Wewe uliyepita mbele, inua mkono wako. Kama utaokoka, inua mkono mmoja, mwingine weka kwenye moyo wako. Kama unaumwa, na wewe shika mahali panauma. Kama unaumwa, shika mahali panauma. Mtanifuatisha maneno. Asante waimbaji. Mtanifuatisha maneno. Funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, nimezisikia habari zako zilizojaa huruma kwa ajili ya maisha yangu. Nimekuja mbele zako, naomba unitakase, unisamehe dhambi zangu zote. Naomba ufute jina langu kwenye vitabu vya shetani. Naomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele, katika jina la Yesu. Ninakupokea e Bwana, uwe Mwokozi tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu. Amen. Wale mliokuja mnaumwa, na wewe shika mahali panauma. Nyie mtulie hivyo kwanza, funika macho yako hivyo. Nyie mliokuja mnaumwa, sema Bwana Yesu, unayeumwa, sema Bwana Yesu, neno lako linaponya, neno lako linaokoa. Kwa damu ya Yesu naomba afya katika jina la Yesu. Unisamee uovu wangu wote, uniponye na magonjwa yote katika jina la Yesu. Amen. Unaweza kutulia hivyo kidogo. Msikie mziki. Nataka tuwaombea watu. Utaanza kusikia ndani kuna kitu kinaanza kufanyika kwako hapo. Makutano, tunaweza kuinua mikono yetu sasa sahihi kwa ajili ya kuachilia nguvu za Bwana kwa ajili ya hawa watu. Kama uko kwenye makutano natamani uombe pia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Rapapasheketerebosika. Kwa jina la Yesu Kristo.
Mateso yote, mahangaiko yote, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Rapasheketaya. Rapapapapapa.
Watu wote waliompokea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yao, kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Rikatarabosika. Damu ya agano inanyunyizwa. Rapakatarabosika. Tunanyesha damu ya Yesu. Tunanyesha damu ya Yesu. Tunanyesha damu ya Yesu. Rapasheketia. Zapakatapaka.
Nasema makutano yote mpaka kule kwenye viwanja vyote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Mwokozi.
Rapakataraba. Rapakatarabosha. Ripakataraba. Shepeketereba. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo.
Haya, toka shetani, toka, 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 kwa jina la Yesu, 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 moto kwa jina la Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu, haleluya, kwa jina la Yesu.
Ima mama mama mama. Rapakapakataya. Shepepepepe. Rapakatura. Shebeketaya. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya agano. Rapakataya. Inavunja maagano yote. Rapakataya. Repakataraba. Shepeketaya. Ripakataya. Damu ya Yesu. Rapakatusha. Imakapakata. Shepeketara. Rapakataya. Imakatura. Shepeketaya. Rapapapapa. Rikatarabosha. Damu ya Yesu inanyesha.
Haya, toka, toka, nasema hivi, kiko kijito sahihi, kiko kijito sahihi cha damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inanyesha. Rapa. Repepepea. Damu ya Yesu inaondoa maagano. Ramakatarababa. Imakatarababa. Rimakatayama.
Pokea usalama, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Ripokotarabosika. Imakataraba. Rapakataraba. Damu ya Yesu inanyesha. Damu ya Yesu inaachilia uponyaji. Damu ya Yesu inaachilia uponyaji. Damu ya Yesu inaachilia uponyaji. Ayamakatara. Damu ya Yesu inavunja maagano.
Maagano yote, maagano yote
Damu ya Yesu inavunja maagano. Repepepepepe. Ashakataraba. Aikapakaraba.
yanavunjika, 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 yanavunjika.
Repepepepepe. Ramakataya. Imakatara. Ramakataraba.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Rapakataraba. Kama unachovya kwenye kisiwa cha damu ya Yesu na kuchovya kwenye kisiwa rapakataya, kwenye kijito cha utakaso rapakatapapa, rapakatapapa, kwenye
Kama uko kwenye hivi viwanja, iachilie damu ya Yesu kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo kwenye anga hili na ile damu ya Inenayo mema kuliko ile ya asili. Kwa jina la Yesu ninafuta
Kila mama rapakataya. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu inavunja maagano. Damu ya Yesu Kristo,
maagano yote yaliyofanyika mahali popote popote popote, chini ya miti, chini ya miti, chini ya miti, njia panda, chini ya jiwe, kwa jina la Yesu, hewa yote iliyoingia ndani yako
damu ya Yesu Damu ya Yesu inanyesha,
ninaitoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya, toka tumbo lako, tumbo lako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wako wapi vijana wenye hasira? Kuharibu kazi za shetani mahali popote, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Nasema kitu kijito, kitu kijito kwa damu ya Yesu mahali hapa inatembea na watu waliokuwa hawawezi kutembea, wanatembea tena, wanaona uhai tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea afya, afya ya miguu yako, afya ya miguu yako. Nenda, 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 nenda.
Rapakataya, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Rapakatarabosha, ripakatarabo, shapakataya, ripakaturaba, sepakatarabana.
Haya, Yesu akihurumia mji, mji unafunguka, anga inafunguka, maana ile damu ya Kalvari, ile damu ya neema inaachiliwa popote wapakwa mafuta wa Bwana walipopita, waliachilia damu ya Yesu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vijana, vijana, omba, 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 omba,